السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أحبة، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. يقول جل في علاه في محكم آياته: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبة في الله، awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa mapenzi yake na kwa matashi yake ametufikisha hapa tulipo, ikiwa ametuneemesha neema mbalimbali. Kubwa katika miongoni mwa neema alizotuneemesha Allah tabaraka wa taala, kwanza uzima. Hivi sasa kuna wenzetu hawako katika hali ya uzima, washakufa, na pengine wengine wanasubiri kuzikwa, wengine wameshazikwa. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya Uislamu. Kwa hakika ni katika miongoni mwa neema kubwa na ni neema za kujivunia, hali ya kuwa wewe unaishi katika ulimwengu huu, lakini maisha yako yako katika maumbile sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Lakini pia tunamshukuru Allah kwa kutupa afya bora, afya nzuri, kiasi kwamba kupitia hii afya Allah amekusababishia wewe kumwabudu Allah, kuwa katika vikao vya kheri. Ni jambo miongoni mwa mambo ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia sambamba na hayo, Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata ile faragha, muda at least dakika 5, 10 au nusu saa uliyoitenga kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo yote haya ndugu zangu katika imani ni katika shukurani za dhati ambazo lazima tushukuru na lazima tuhisi na kujua kwamba yote haya mambo ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mambo yote haya basi Allah ametupendelea sisi kheri. Kukaa kwako katika sehemu kama hii, katika nyumba ya Allah, kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusikiliza mauidha, kufundishana Qur'ani ndani ya msikiti ni katika vikao ambavyo ni bora sana, vikao ambavyo malaika pia wanahudhuria na kuwa pamoja nasi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma jalasa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaqrauna kitab Allah, watu wakakaa wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, wakawa wanafundishana maneno ya Allah, illa nazalat alaihim sakina. Kwanza kabisa watu hao huteremshiwa utulivu, watu wanapata utulivu, utulivu wa moyo, unajihisi raha, unakuwa umetulia. Lakini huwezi kutoka ukasema unaenda kutafuta utulivu kwa chochote ambacho unadhani kingekupa utulivu. Lakini utulivu huu umehudhuriwa na kuwa pamoja na malaika katika kikao hiki. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma, tunafunikwa na rahma katika kikao hiki, malaika tuko nao. Wahafatuhumul malaika, lakini malaika pia wametuzunguka, wao pia wakisikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa tutaacha vikao kama hivi vilivyo bora, vikao ambavyo yashhaduhu almalaikatul kiram, malaika watukufu wanakuwa pamoja nasi, wanafika, wanakaa, wanasikiliza, fama baluna nahnu, itakuwaje sisi ambao ndio aula zaidi kusikiliza maneno haya na kwa ajili ya kuchuma thawabu katika dakika hizi chache. Watu wanatumia muda mrefu kufanya mambo mengi, lakini kwa sababu ni laghwi, kwa sababu ni starehe fupi ya maisha ya kidunia, kwa sababu ni starehe fupi inayotengenezwa ndani ya dakika kadhaa, basi inampumbaza mtu na kumtoa katika mudi ya kusikiliza vikao kama hivi, na anakwenda kusikiliza vikao vingine. Hii yote ni kwa ajili ya kujitizama na kuangalia ni namna gani nafsi zetu zimemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utajipima ni namna gani uko karibu na Allah, lakini pia ni namna gani uko mbali na Allah kwa kupitia mafundisho haya sahihi. Wapenzi watukufu katika imani, katika kipindi hiki cha usiku huu mtukufu, katika kikao hiki kitukufu, ningependa tuishi katika maisha ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni katika hadithi bora ndani ya maisha yetu, zina maelekezo makubwa. Lakini pia hadithi hii ni katika hadithi ambazo miongoni mwa hadithi hizo zinabeba wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kupitia hadithi hii utajikuta yale aliyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika dalili ambazo zinaonesha ukweli wa utume wake, lakini pia miujiza inayotokana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Kila tunapofikiri kuhusu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, Mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na lau angelijua kusoma au kuandika, basi hata kitabu hiki watu wangezidi kukitilia mashaka. Basi walidai kwamba haya ni maneno ya watu wa zamani yanaletwa, au haya yatakuwa yameandikwa, lakini ushahidi unakuja vizuri, bwana huyu hajui kuandika. Kwa hiyo inabaki kuamini ya kwamba sio yeye kwa sababu hajui, lakini pia huenda ni maneno ya watu waliotutangulia, kwa wale wasioiamini Qur'an. Lakini hiyo yote ilikuwa ni hikma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wasije kusema huyu bwana anajua kusoma na kuandika, basi haya kayaandika yeye, kakaa mwenyewe kayaandika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii pia tunaonyeshwa kwamba ilikuwa ni mambo anayoyazungumza sio min tilqaa nafsi, akiamua tu kuzungumza anazungumza, la bali isipokuwa maneno haya yalikuwa ni wahyun min Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni hadithi ya sahaba mtukufu anayeitwa Al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu. Irbad ni miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukiitakidi itikadi sahihi ya kwamba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulluhum udul, masahaba wote, kanuni iliyo salama kwetu sisi kwa masahaba wote ni waadilifu, na hata ikawa kuna mambo yalitokea baina yao wakakosana, wakapigana, wakauana, itokee ilivyotokea, lakini hatuwezi kumsema yoyote kwa vibaya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuwasemea pia vibaya. Maadhali walikuwa ni masahaba, ndio wale tunasema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ameshawaridhia masahaba na masahaba wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna majali, hakuna nafasi ya kuweza kumkosoa na kumshtumu sahaba yoyote miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walipambania hii dini, wengine walikufa, wengine wakapata majeraha na kadhalika, lakini yote na yote kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kusonga mbele. Waliishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha ya ridhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapenda na wao wakampenda Mtume. Hivi leo ikitokea mtu anamtukana sahaba, anamsema sahaba vibaya, jua mtu huyo ana matatizo na ana shida kubwa sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwanza masahaba wote alishawaridhia, alikuwa radhi nao kwa maisha walioishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala haikuwa ni kanuni ya kumchagulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu ambao hatoendana nao, bali aliwajua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala wale masahaba, na ndio maana Allah akamchagulia mtume wake wasaidizi bora kwa ajili ya kuipeleka dini yake mbele. Hakuwa miongoni mwao munafiki, kafir na kadhalika. Kwa sababu gani? Mtume ni bora na alichaguliwa wasaidizi bora ili waweze kumsaidia, na ndio maana wengi walipata bishara wakiwa bado wako hai, bishara za kwamba wao ni miongoni mwa watu wa peponi. Sasa hadithi hii ya Irbad bin Sariya imebeba mambo mazito mengi ambayo yatatunufaisha sisi katika siku hii ya leo. Anasema an Abi Najih al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu qala Abi Najihi ambaye ni Irbad ibn Sariya amesema, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan balighatan. Anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitupa mawaidha, tena mawaidha yenyewe ilikuwa ni baligha. Mawaidha baligha, yani ni mawaidha ambayo yalikuwa yamebeba na yamekusanya kila kitu. Alipozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kana kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa wazi kiasi kwamba havikuhitaji tafsiri zingine. Aliwapa mazungumzo ambayo ni ya kuwaelewesha, wakaelewa kwa mazungumzo yale baligha, mawaidha ambayo ndani yake wajilat minha alqulub, kwanza nyoyo zilipata hofu, nyoyo zilipatwa na uoga kupitia mawaidha hayo aliyotoa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazarafat minha aluyun, lakini pia baada ya nafsi, moyo kuwa na uoga, mara nyingi kinachofuata machozi nayo yanapokea taarifa, macho yanapokea taarifa kwa kutoa machozi. Tulipata hofu, na baada ya kupata ile hofu katika mioyo yetu, wajilat minha alqulub wa zarafat minha aluyun, macho nayo yakaanza kububujika nini? Machozi. Faqulna ya Rasulullah, Irbadhi anasimulia anasema, tukasema ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatu muwaddi'in, kana kwamba mawaidha haya unayotupa hivi leo ya Rasulullah ni sawa na mawaidha au maneno ya mwisho ya kutuaga. Yaani kupitia haya mawaidha ambayo yaliwatia hofu na machozi yakatoka, wakahisi kabisa katika kipindi hiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huenda ndiyo anatuaga sasa, hatutokuwa naye baada ya muda mfupi. Faausina, ikiwa mawaidha haya ni ishara ya kutuaga sisi, ishara ya kuachana, basi tuusie ya Rasulullah, tupe wasia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia maneno haya masahaba, qal, akasema usikum bitaqwa Allah. Kwanza kabisa akasema na kuhusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyasia zote huwa zinazotoka, cha kwanza mtu anachotakiwa kuhusia ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mengine yanafuata. Kwa sababu mtu akishaanza kumcha Allah, hata hayo mengine ambayo utamuelekeza sasa katika utendaji na mengineyo inakuwa ni rahisi kuyafuata, kwa sababu ana uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kwanza kabisa akaanza kuhusia kwamba mcheni Allah, muogopeni Allah. Na maana ya kumcha Allah na kumwogopa Allah, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah kuwe na kizuizi, kizuizi ambacho itakuwa ni sababu ya wewe kutokuingia katika adhabu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ucha Mungu na ndio takwa. Huo ni wasia wa kwanza. Lakini pia akasema wasam'i wat-ta'ati. Baada ya kumcha Allah inatakiwa muwe wasikivu, lakini pia muwe watiifu. Kusikia ambako na kutii ambako, wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi, kusikia huko hakui kwa fulani ukaacha kwa fulani.
Maadhali katika wasia huo au katika hicho unachoambiwa ni cha haki, sio lazima uambiwe na fulani ndio umsikie, lakini akisema fulani usimsikie. Lakini kinachomata hapo ni kwamba hata kama atakayetoa amri yuko juu yako, ni kiongozi, yuko mbele yako, ukatakiwa kufanya jambo, hata mtu huyo awe ni abdun habashi, awe ni mtumwa mweusi huku kwetu Afrika, sababu haya yalizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Waarabu, lakini miongoni mwao kuna watu ambao walikuwa wanaonekana ni dhaifu kama kina Bilal ibn Rabah. Sasa mifano hii inapigiwa miongoni mwao pale pale, sema hata kama atakayesema au atakayetoa amri ambayo inastahiki kufuatwa akawa mtu huyo ni Mwajemi mweusi, basi anastahiki kufuatwa na kusikilizwa katika nyasia alizozitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ya as-samu wa taa, yani liulati al-umuri, kwa watu wale wenye mamlaka, wana wazuoni na watu wengine, maimamu wa misikiti, kiongozi wako, mudiri wako, maadhali hajakuamrisha katika jambo la kumwasi Allah, basi yule anapozungumza lile jambo yafaa atiiwe na asikilizwe, walau kana abdan habashiyan, kwa sababu jambo hili la sam'a na taa, kusikia na kutii, ni jambo katika mambo muhimu katika jamii. Ina maana watu wasiposikia kusikia na kutii wataingia katika maangamivu. Sasa jambo hili, ili jamii ikae salama, lazima wasikie, liahmiyati hadha al-amr, kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili, wa khuturatihi, lakini pia na hatari yake ya kutokuwa msikivu na mtiifu. Fi kulli tasarrufatina, katika maisha yetu, mizunguko yetu, kila kitu chetu, wa mawaqifu, zote hizi sehemu. Wa alaqatuna billahi huwa taqwa Allah, lakini mafungamano yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika uchaji Mungu. Ukimcha Allah ndio mafungamano yako na Allah yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ukishakuwa mcha Mungu, basi haya mambo mengine utatekeleza, kwa sababu haki ya Allah inatangulizwa, alafu itakuja haki ya viumbe baadaye. Fa alaina an nattaqi Allah, basi ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa an nuraqiba Allah tabaraka wa ta'ala, lakini kumchunga Allah maana yake kuangalia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ni mfalme na ana mipaka yake. Sasa tusiingie katika mipaka kwa kumvunjia heshima, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukae katika sehemu ya sawa ambayo ni ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa alaqatuna bil usrati, kuwa na mafungamano mazuri na familia zetu, wa alaqatuna bil mujtami wa bil muslimina wa ghairi muslimin, kuwa na mafungamano mazuri baina ya Waislamu na sisi, baina ya sisi na familia, baina yako wewe na jirani na kadhalika. Haya yote haya ni mambo ambayo mtu akishaanza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa anafuata na haya mengine ili aweze kumsaidia uchaji Mungu wake ukae vizuri. Lakini huwezi kubakia tu kwenye kumcha Allah alafu ukawa haki za watu au za viumbe wengine unazipoteza, unawadhulumu, unawaonea, lakini baadaye ukadai kwamba wewe ni mcha Mungu. Hivyo hivyo katika vikundi, hivyo hivyo katika mtu mmoja mmoja, hivyo hivyo katika ndugu na wasiokuwa ndugu. Lakini wote hawa yatakikana ukae nao kwa tahadhari na kukaa vizuri, usije ukawaudhi, ukawakera, ukawaumiza, ukawadhulumu. Nasema ala almuslimi an yuraqiba Allah fi kulli hadhihi alhalat, ni juu ya Muislamu kuwa mwangalifu katika maeneo hayo yote, wayahtadi bihadyi llahi, lakini na afuate mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya sawa sawa, fi kulli mawqifin wa fi kulli tasarrufin, katika kila sehemu na kila harakati zake, basi mtu huyu awe makini. Fi hadhihi almajallat allati ashartu ilaiha, katika sehemu zote ambazo nimeziashiria kuzitaja. Akasema was-sam'i wat-ta'a liulati al-umuri fima ya'muruna min ta'ati llahi tabaraka wa ta'ala, lakini na kusikia na kutii kwa wale viongozi, kuwatii viongozi, kuwasikia viongozi katika yale wanayoamrisha miongoni mwa taa za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, kiongozi akawa ameamrisha alafu sio jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume chake likawa ni maasi, utamtii? Anasema huwezi kumtii, wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati llahi kainan man kana, hakuna kumtii kiumbe na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala awe atakayekuwa, hatiiwi katika mamlaka hayo, kwa sababu ni mamlaka inayokwenda kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha amaraka qaribun au ba'idun au waliyul amri biamrin fihi ta'a, ta'atu Allah biamrin fihi ta'a, atakayekuamrisha kiongozi mkubwa, mdogo, wa karibu, wa mbali, katika jambo ambalo linaonyesha utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa alayka sama wa ta'a, basi lazima utii, ni juu yako kumtii na kumsikia. Mahma kana masdaru hadha al-amr, iwe itakavyokuwa amri imetokaje tokaje, wapi, muda gani, lakini maadhali ni taa, unalazimika kumtii. Mfano, kuna saa nyingine amri zinatoka ni kiongozi wa msikiti au mudiru na kadhalika, jambo ukiliangalia halina maasi ndani yake. Sasa wewe ukienda kinyume naye unahesabika kuwa umemwasi au umeenda kinyume naye na kiongozi wako. Kwa hiyo hiyo haifai. Akasema Irbad bin Sariya akisimulia, Mtume alisema innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika katika umati wangu nyie masahaba zangu, anawasimulia na kuambia kwamba atakayeishi umri mrefu basi atakutana na tofauti nyingi sana. Leo limesema hili, kesho lile, kesho kutwa hivi, yani tofauti, huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi. Haya yote yanaashiria pia ukweli na muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni nabii wa Allah na aliyoyasema basi yatatokea na yanatokea na yametokea, kwamba ni muujiza. Mal makhraj. Sasa ikitokea hivyo tofauti zimekuwa nyingi baina yetu, tunafanya vipi? Tunafanyaje? Nini cha kufanya? Lakini ikatokea kila anayefuata lake hayuko sawa sawa, mwingine kiongozi, mwingine sio kiongozi, kama akhbara sallallahu alayhi wasallam. Kama al-makhraj, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa vile aliambiwa na masahaba zake awape nasaha, na nasaha hizi alikuwa akitoa na akajua kabisa wameuliza hivi, lakini atawaongezea mambo ambayo ni zaidi ya kile walichokiuliza ili wapate faida moja kwa moja. Ndio maana ya mauidhatun baligha. Akawaambia, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kitokea sasa tofauti zimekuwa nyingi nyingi, uelewi uende hivi urudi hivi, wewe tulia na ulazimiane na mwenendo wa masahaba waongofu. Masahaba waongofu, tukirudi katika tafsiri, ni masahaba wanne: Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Hawa katika msemo ambao ni maarufu wanaitwa makhalifa waongofu wanne. Na ndio maana katika zama zao huwa ni watu walikuwa wana njia za kufanya, baada ya kufanya hiki anaweza akafanya hiki, lakini kwa utaratibu ambao hauvunji na kutoka nje ya sheria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia watu wanapopatana na tofauti nyingi warejee kwa hao mashekhe wanne, lakini baadaye pia kuna wengine baada yao mpaka chini. Fa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Al-mahdiyyin ar-rashidin, kwa sababu hawa liannahum arafu al-haqqa wattaba'u, wameitwa waongofu kwa sababu walifahamu na kuijua haki, lakini mwisho wa siku wakaifuata ile haki. Ni wanaume ambao la yakhafuna lawmata laim, hawakuwa ni wenye kuhofia lawama ya mwenye kulaumu, maadhari walikuwa katika mstari wa sawasawa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, addu alaiha bin nawajidi, sunna hizo, mienendo hiyo ya hao masahaba zangu, na akasema ishikeni kwa meno ya magego. Hii ni kinaya alitumia, sio kuyashika kwa maana ya meno, lakini unaposhika kitu kwa meno, kwa mfano akishika kwa meno ya mbele hatostahamili na hatoweza, lakini yule anayeshika, hata mtu anayetaka kutoa msumari au kitu gani kwa meno, huwa anatumia meno ya huko. Hata yule anayefungua tu soda hawezi kushika chupa alafu akafungua na meno ya mbele, lakini wengi unaona anatumia kwa pembeni. Kwa nini? Kwa sababu meno haya yakishika yameshika na yako imara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapigia mifano ambayo yani inaendana na wao na wanaelewa moja kwa moja. Kwa anasema ikifika kipindi kama hicho, basi lazimianeni na sunna za kwangu na sunna za makhalifa wangu waongofu, lakini sunna hizo mzishike kwa magego, mthubutu nazo, kwa sababu atakaye thubutu na hizo sunna, huyu mtu ndiye anayeongoka. Ukishika sunna vizuri. Ndio maana katika misukosuko hii mingi inawapitia watu, fitna ni nyingi sana, na fitna hizi zinakuja kwa watu ambao wameshikamana na dini, wanapata fitna kubwa sana. Ndio ile wanasema yati zamanun ala nnasi alqabidhu ala dinihi kalqabidhu ala aljamri. Kuna kipindi kinakuja, zama zitakuja kwa watu, yule anayeshikamana na dini yake vizuri, yani anakuwa katika misukosuko, fitna, mambo ya ajabu ajabu, ni sawa sawa na mtu aliyeshika kaa la moto kwa huo muda. Fitna kama hii inatoka, inarudi nyingine, inarudi nyingine, kama ilivyo katika hasira za wanazuoni wengi. Wako wengi wamefia jela, wengi wameuawa, wengi wameteswa, wamepigwa, wengi ni wengi sana, na asilimia kubwa wanazuoni ni hivyo. Kwa nini? Lakini ukiangalia shida kubwa ilikuwa ni nini? Kwa sababu ya dini yao, walijipamba na sunna, wakafundisha haki, wakaanza kupigwa vita. Wale walioingia katika dini kikweli kweli, wakasema sisi tuko na Allah subhanahu wa ta'ala, wanapigwa vita, wanauawa. Kwa sababu gani? Ukiuliza, ukitafuta, liannahum qalu rabbuna Allah, kisa tu Allah ametokeza mtu akasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, Allah ndiye tunayemwabudu, hivi vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah hatuvitaki. Wanaanza kupigwa vita kwa sababu tu wamekataa kuabudu masanamu na kadhalika, kwa sababu tu wamejitambulisha na wamesarenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa fitna hizi zinakuja mpaka misikitini, mpaka manyumbani, na Lakini sababu hasa mtu huyu kashikamana na dini yake, ataitwa majina ya ajabu ajabu kwa sababu tu kashikamana na dini. Kwa hiyo fitna kama hizi zinapokuja na zikikufikia, ni kuthubutu katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo waliokuwa nao masahaba zake. Kwa hiyo addu alaiha bin nawajidhi, mshike sunna hizo kwa magego, kwa maana ya kisawasawa. Lakini pia wa iyyakum wa muhdathati al-umuri, mkifika katika hicho kipindi mmeshikamana na sunna vizuri, basi jiepusheni na kuzua mambo. Na hii yote inatokana na watu kukaa mbali na elimu. Ukishakuwa mbali na elimu kidogo, inabaki kufuata kitu kimazoea. Kwa sababu gani? Nilimuona fulani amefanya, basi na mimi nafanya. Babu zetu walifanya, baba zetu walikuwa hivi hivi, na sisi tunafanya. Dalili ambazo katika Qur'ani zimewaridi wakisema kwamba wajadna, yani tumekuta yale ambayo babu zetu au baba zetu walikuwa wakifanya, ma alfaina alayhi abana. Kwa hiyo mtu anaenda kwa system ya babu alifanya au mwalimu wangu alifanya au kadha alifanya, lakini dini hii haiendi kwa uslubu huo. Dini hii inaenda kwa utafiti na dalili kwamba swala hili Allah ameamrisha, amesema lifanywe, mtume wake, masahaba walifanyaje. Unapita katika njia ambayo haina wasiwasi, ina dalili kote kote. Kwa hiyo ibada yako utakayoifanya ni ibada ambayo haina mashaka. Kwa sababu gani? Umeifanya kama alivyoifanya mtume, kama walivyofanya masahaba. Walitatizika maeneo kadha wa kadha, maswali yote waliuliza wakajibiwa. Haikuwa na haja ya kuongeza mambo au ya kupunguza, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza haya masahaba na wakati aya ile imeshuka, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu kwenu zimetimia. Allah anasema waraditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu sasa ndiyo dini yenu. Ilikuwa siku ya Arafa na siku ya Ijumaa, tena katika sehemu tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka aya hizi ambazo ndio za mwisho mwisho, ndio aende kufariki. Sasa hii yote ilikuwa inaashiria kwamba Allah kusema amemkamilishia dini, utaratibu wote umekamilika, ni dalili pia za kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka, anaacha maswahaba wanaanza kuishi wenyewe. Lakini pia wakipata tatizo, mtu akiona haelewi, basi farudduhu ila Allahi wa rasuli, jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Bado huku na kule alieleweki, alaikum bisunnati au sunnati al-khulafai ar-rashidin. Maswahaba wapo, wao waliishi vipi, walionaje na waliishi, utapata. Kwa hiyo tukasisitizwa zaidi kuwa katika msimamo wa dini, msimamo wa haki, msimamo ambao umejaa mafundisho. Na ndio maana kila siku jamani, tunasisitiza watu wajitoe kipaumbele kwenda katika madaris. Darasa linapoanzishwa uulize kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili uelewe, na hata siku ukiwa unafanya kitu unakuwa unafanya ala ilmi, kwamba hiki nina uhakika nacho kwamba kinafanyika hivi. Sasa hapa kwenye kutawadha yenyewe utakuta watu ni tatizo, kwenye kuswali vizuri unakuta ni tatizo. Sasa hii hali hii itaisha lini? Yote na yote, usiseme nimeona fulani anaswali hivi na mimi naswali hivi. Je, una uhakika yeye ameswali sawa? Fulani katawadha hivi, je, vile anavyotawadha ndio sawa, ni sahihi? Sasa kutoa utata ni lazima uingie darasani upate somo linalokufafanulia na kuonesha kwamba unachokifanya au katika ibada ambayo unaiendea ni iko salama. Kwa hiyo turudi katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tujiepushe na kuzua mambo.
Kwani haya mambo ambayo yamezuka katika mambo ya uadui baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wako wanaitwa mustashirikun. Ni watu ambao wanajichomeka katika Uislamu, wanasoma Uislamu, lakini baadaye unakuta wametia baadhi ya mambo, wameharibu. Kwa sababu gani? Kwa kufanya kwao hivyo ndio namna ya kuwaharibu Waislamu. Kwa hiyo linaletwa jambo alafu linaanza kufanyika, lakini unakuta asili yake katika Uislamu halipo. Fa inna kulla bid'atin dalala, hakika kila kinachozushwa na kuletwa ambacho hakikuwa katika sheria inakuwa ni upotevu. Hadha huwa al-makhraj alladhi fihi an-najah. Anasema hili ni jibu ambalo linakutoa wewe katika utata wa baada ya watu kuja na fitna nyingi nyingi. Ukikutwa na mambo kama haya, uliza usahihi ya kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, usahihi wake ukoje au tunafanyaje? Lakini yote yanahitaji uwe na elimu au kuwafuata watu wenye ukweli katika elimu. Kwa hiyo ukiona wama tadri aina alhaq kaifa almakhraj, haki itakuwa wapi na hii fitna inayonipata nitatokaje? Nifanyeje ili niokoke? Rudi katika safina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna za makhalifa waongofu na masahaba kiujumla. Watu hawa watakupa njia, masahaba hawa watakupa maelekezo, wanawazuoni watakupa maelekezo ni namna gani ya kushikamana na haki na kuachana na fitna na batil. Anasema hal likulli wahidin sunna tatadarab ma'a nusus alkitabi was sunna, hivi kila mmoja anaweza kuwa na njia yake ambayo inaweza ikapingana labda na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yakhtalifu ra'yu Abi Bakr ma Umar, au zikawa tofauti rai ya Abu Bakar, rai ya Umar, wa manhaj Umar ma Ali wa Uthman, au kana manhajuhum wahidan wa tariqatuhum wahidatun fi dhilli alkitabi wa sunna. Walikuwa wanatofautiana baadhi ya mienendo yao, sunna zao, au yote ya kwao yalikuwa yakiafikiana na kitabu na sunna. Idhan almuradu bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal khulafai rashidin, maksudio ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini makhalifa hawa waongofu, almanhaju sadidu sahih, ni mfumo, ni njia ambayo imenyooka na iko sahihi, alladhi rasamahu Allahu fi kitabihi, ambayo kaiandika Allah katika kitabu chake, wa fi sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia katika sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Huna almakhraj, basi hapo utapata pa kutokea kutokana na hizo fitna na kadhia mbalimbali. Nabhath fi qadiyatin min alqadaya wa kullu wahidin lahu ra'y wa kullu min hadhihi al-ara la tadri min al-muhiq wa min al-mubtil wa man huwa as-sunni wa man huwa al-mubdi'i wa man huwa al-faisal fi hadha. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid. Tuangalie miongoni mwa hayo kama kuna kadhia ambao walitofautiana labda masahaba, na je kutofautiana kwao, je itaonyesha kwamba huyu yuko hayuko katika haki, huyu yuko katika batil au kinyume chake?
Fahal yafalu almuslimuna hadha? Hal fa'alu hadha? Hal hunaka da'atun min hadhihi ad-da'awat tuwajjihu an-nas ilayha hadha al-manhaj au la yujad? La shakka annaka idha bahathta tajidu jama'atan qa'imina bid-da'wati ila Allah yuwajjihuna an-nasa ila al-ihtikam ila Allah wa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam imtithalan liqawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwa mfano, kadhia za masahaba sio kila ilikuwa ikisemwa basi wote wanafiki moja kwa moja, lakini pia walikaa wakayajenga kwa pamoja, wakaona kadhia hii inayoenda hivi ni sawa. Kwa mfano katika mambo ya tarawih, salat tarawih, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswalisha siku kama mbili. Baada ya kuswalisha hizo siku, masahaba wakaja kwa wingi, kwa wingi sana, wakaitika. Walipoitika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahofia kwa muitikio huu, kwa wingi huu, huenda hili jambo likaja likawa na sura ya ulazima ambako si lazima. Sunnatu muakkada sio lazima, lakini kuna ambao watakuja wataifanya katika sura ya kuwa ni lazima, na Mtume alikuwa anaogopa kwa kuondosha mashaka, tabu kwa umma wake. Kwa hiyo akaona aache, akaacha, akawa anaswali nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali nyumbani mpaka akafariki. Abu Bakar naye akaswali nyumbani mpaka akafariki. Mtume na Abu Umar bin Khattab kaja baadaye akafikiria hili swala. Hili swala mnaonaje? Lirudishwe msikitini. Lakini akalirudisha kwa sura ya jamaa msikitini. Sasa hapa kuna mwingine anaweza akaona kwamba kwa nini Mtume aliacha msikitini akaja akawa analiswali peke yake, anaswali peke yake na familia yake nyumbani. Kwa nini wewe urejeshe msikitini? Kwa sura hii mwingine anaweza kuchukulia kwamba haifai kwa sababu Mtume aliacha kwenda msikitini. Lakini asili Mtume aliswali msikitini, na baadaye alipoulizwa kwa nini hakuonekana akasema khashitu an tufrada alaikum, nimehofia lisije likawa ni lazima juu yenu mkapata mashaka. Sasa kwa sura kama hizi na utatuzi wa hili jambo, tunaangalia asili tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya, naam alilifanya. Okay, basi kwa hiyo limerudi kwenye asili yake. Kama asingelifanya kabisa sawa. Kwa hiyo hapa alichokifanya Umar, yeye amefanya kuwarejesha watu kuswali ile swala ya jamaa ambayo aliswalisha Mtume, ambapo kwa wakati huo hakutokuwa tena na ile hofu ya kwamba litakuwa lazima. Au mfano mwingine, kukusanya Qur'an. Abubakar aliposhauriwa kukusanya Qur'ani kwa mara ya kwanza, alisema siwezi kufanya hili jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Kuna Mtume tulikuwa naye, watu wamehifadhi basi, lakini tunaswali pamoja. Hakuwa na historia au muonekano ya kwamba likusanywa katika sehemu moja. Lakini kina Umar bin Khattab wakashirikisha rai zao, akamwambia ya Amir al-Mu'minin, ni kweli unachokisema, lakini katika vita wameuawa watu wengi sana, na hao wengi waliokufa ni mahufadhi waliohifadhi Qur'an. Hali ikiendelea hivi, wakifa wote, hii Qur'an tutabaki nayo? Qur'ani si ipo, lakini mwanzo pia ilikuwa inaandikwa, kila mtu anaandika kidaftari chake, huyu ameandika hapa, huyu ameandika hapa. Tuwaite watu wote tuikusanye Qur'ani hii sehemu moja, halafu ikisha kusanywa tunachagua msahafu mmoja ambao utatumika. Endapo watu watafariki, watapotea, lakini Qur'ani itabaki. Baadaye Abubakar alipokaa akafikiria, akaona hii rai kweli imekaa sawa sawa. Ni kwamba jambo hili Mtume hakuikusanya Lakini wakati akiwepo walikuwa wanaandika wengine wanazo. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua katika mikono ya fulani na fulani na fulani ni sawa sawa tu, iko na hicho atakachokifanya cha kuchukua na kuweka sehemu moja, hata tarajaha ladayhi dhalik, mpaka mwisho kabisa akakubaliana na hiyo fikra, akaona kwamba hatumkosei Allah hapa, hatuendi kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili swala ndio lina manufaa zaidi na Waislamu na lina asili ya kuwa ni kitabu cha Allah kiko katika sehemu, bali tu ni sehemu moja kwa yenyewe kama yenyewe msahafu ndo bado. Kwa pale wakawa wamechukua wakafanya msahafu mmoja na kadhalika, katika kipindi cha Uthman ibn Affan hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna saa walikuwa wanatofautiana rai zao, lakini wanaangalia na baadaye wanakutanisha, basi wanalifanya lile ambalo ndio maana sasa wa sunnatil khulafai, ya kwamba hawa walikuwa wakiangalia jambo lao, pia Allah ana nguvu fulani alikuwa anawawekea ya kutatua yale mambo yao, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, la tajtami ummati ala dhalala, umma wangu hauwezi kukusanyika katika upotevu. Ina maana si rahisi masahaba wale wote wakashauriana kitu alafu kikawa kiko nje na haki, kwa sababu Allah aliwajenga vizuri wakiwa ni wanafunzi bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wameshikamana. Kwa hiyo hata fikira zao, rai zao walizokuwa wakiziendesha, walikuwa wakiangalia ile rai sadid inayoendana, na pia mara nyingi ilikuwa haiendi kinyume na Qur'an. Kwa hiyo ndipo tulipoambiwa kama itatokea tumetofautiana tukazozana, jambo hilo tulirejeshe kwa Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapa tunajifunza katika hadithi hii kuona ni namna gani watu walipopata wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu yake hii ya hadithi, yeye na masahaba, na faida ambazo aliwapa masahaba kupitia hadithi hii, ni namna gani wanaweza kuamiliana na mambo ambayo yatakuja baadaye, na mambo yakatokea, lakini na watu wakajitahidi kurejea katika kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Almanhaju alislami sahih, mfumo sahihi wa Kiislamu unatuambia ya kwamba annahu kullu yu'khadhu min qawlihi wa yurad, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad. Kwa kila mmoja wetu huwa kuna kawaida tunasema maneno yake yanachukuliwa au yanarejeshwa kwa sisi wote, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anapotamka neno lile na akatueleza sam'an wa ta'an, lile hubebwa. Lakini kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika wanawazuoni wakubwa wanakuambia usichukue maneno yangu ukayasambaza bila kujua mimi nimeyatolea wapi, au angalia maneno yangu yakiendana na kitabu cha Allah na maneno ya Mtume basi tumia. Ukiona kinyume na hapo, acha maneno yangu, chukua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ya Allah. Hii ni kanuni ya wanawazuoni wale wakubwa kabisa. Wa min hadha al-muntaliq qala Ibn Abbas radiyallahu anhu liman raja'ahu fi mashru'iyyati al-umra au fasakh al-hajj ila al-umra lamma qila lahu Abu Bakar wa Umar yaqulan Kadha qala. Kwa munasaba huo inakuja kama ilivyokuja kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Ibn Abbas walipokuwa hija, akawa anawaelekeza baadhi ya watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema moja, mbili, tatu. Wale mabwana kwa vile walipata mafundisho, inasema qala Abu Bakar wa Umar kadha, wanasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema amesema Abu Bakar na Umar kadha. Abu Bakar nani, Ibn Abbas akawaambia yushak an tunazzala au an tanzila alaykum hijaratun min as-samaa, inahofiwa kushushiwa au kuteremshiwa mawe kutoka juu. Kwa sababu gani? Aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi ninasema amesema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataqulun qala Abu Bakar wa Umar, nyinyi mnasema amesema Abu Bakar na Umar. Kwa nini msisikie mimi ninayesema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye maneno yake huchukuliwa na hayarejeshwi, lakini mnaleta maneno ya watu wa kawaida ambao wakisema tunaweza tukachukua au tukarejesha. Kwa sababu gani? Ilikuwa watosheke ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa ndio mwalimu na alikuwa bado yuko hai. Anasema hadha al-khabaru al-azim ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yastankiru man yata'arrad ala sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biqawli Abi Bakar wa Umar. Kauli hii Ibn Abbas ilikuwa inaonyesha ni namna gani ya kutokuelewa kwa watu na ni namna gani alivyochukizwa na kitendo cha kuwaeleza wao Mtume kasema, lakini wao wakasema amesema Abu Bakri na Umar. Ni namna gani? Kwa hiyo usilete kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu ukaileta na kauli ya mtu. Kama amesema Rasulullah amesema basi, lakini hawa baadaye ukasema amesema fulani amesema fulani, ndio yale yale bwana mafundisho Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, unasema babangu mwenyewe alikuwa anafanya hivi bwana, babu yangu alikuwa anafanya hivi bwana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivi, amefanya hivi, hataki kuelewa. Hiyo ni hatari sana katika itikadi zetu na tuwe makini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Sisi natakiwa tuwe tofauti na Mayahudi na washirikina ambao wao wanajifanyia wale viongozi wao, makasisi wao kuwa ni nafasi ya miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, au wakamfanya Almasih Isa ibn Maryam kumpa nafasi ya uungu au chini ya hapo, au mtoto wa Mungu. Lakini wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, na hali ya kuwa hao hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La ilaha illa huwa, Allah ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, subhanahu amma yushrikun. Allah ametakasika na hayo ambayo wanamfanyia kwayo ushirikina. Watu wengi katika Uislamu inabidi sisi tujitofautishe kinyume na manaswara na wengineo. Wale wao huwa likisemwa limesemwa na hawapingi. Kwa sababu gani? Kiongozi wao amesema.
Hata kama anakosea hawako tayari kumsikiliza, eti wako tayari kumsikiliza. Lakini kanuni yetu sisi ni kujua tu bwana, shekhe kasema, mwanachuoni kasema, lakini kikubwa unaangalia ile miyar, kiasi kwamba kaegemea wapi dalili yake, katumia aya na je ni sahihi alivyotumia, au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au masahaba walitumiaje. Ukishajua hivi vipimo basi unavifuata na unavitumia. Hii ni tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu. Wao wakiambiwa kila kitu wanafuata, lakini sisi hatufuati kila kitu, lakini tunahoji baadhi ya mambo. Na ndio maana ukikaa hapa darasa ikitolewa, baadaye utaniuliza bwana, kuna kitu fulani fulani dalili yake imekaaje? Ukipata kile kitu na dalili yake unaifanyia kazi. Dalili iko katika hadithi, iko katika nini? Yaani ndio tulivyo sisi Waislamu, na ndio maana ya watu kukaa darasani kuelewa hasa hasa ni namna gani au ni vipi tunaweza kufanya kwa ajili ya kila mtu aweze kupata elimu. Huwezi kukaa darasani ile sana, lakini kiasi ulichokaa ukasikiliza hapa, kesho ukifika sehemu nyingine ukisikiliza sehemu nyingine unakuwa umezidisha maalumati. Kwa hiyo sisi ni tofauti na Mayahudi, tofauti na Manaswara. Ndio maana hadithi nyingi zimekuja, tunaambiwa khalifu yahuda wa nasara, lazima tuende kinyume nao. Mayahudi lazima tuwe kinyume nao, Manaswara pia lazima tuwe kinyume nao, kwa sababu mpango wetu sisi wa Kiislamu umethubutu na hauhitaji kona kona, hauhitaji kona kona. Mkristo anaweza akaletewa ya maji akaambiwa ni Yesu amekuja nayo usiku, na watu wakaamini na wakagombaniana wakanunua, kumbe ni maji ya afya, kiwanda cha afya. Lakini sisi ukija na habari kama hizi, watu wote kwanza wanakuangalia mara mbili mbili, huyu bwana yuko sawa, kwa sababu hatujazoea mambo hayo. Kwa sababu Muislamu dini yake anajua imenyooka na kila kitu kiko sawa, lakini anataka usahihi wa mambo. Je, ni sawa? Wanasema limethibiti hilo ama halikuthibiti? Kwa hiyo tunasema arrijalu yu'rafuna bilhaqi, watu wanajulikana kwa kupitia haki. Wala yurafu alhaqu birrijal, na wala haitojulikana haki kwa kupitia hao watu, kwa sababu watu wanaoijua haki ndio utajua kweli hapa au katika haki unaweza kuwafuata kwa sababu wamethubutu. Yurshiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila an nabhatha an hadihi wa an hadiyi khulafaihi ar-rashidin al-mahdiyyin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tutafute mwongozo wake na mwongozo wa masahaba zake waongofu, wanatamasak bihi, na tushikamane na huo uongofu, naudhu alaihi bin nawajid, lakini tushikamane na uongofu huo kwa meno ya magego. Kwa hiyo hii kauli imesisitizwa sana kwa sababu ndio kauli ambayo mtu anapoambiwa ndio mnasema kaongea kwa msisitizo, kaongea kwa msisitizo. Kwa hiyo hii yote au huu wote ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuwakea masahaba baada ya kuwa amewapa mawaidha yaliyokuwa ni mazito, mawaidha ambayo wenyewe walihisi kwamba sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kafika mwisho. Kwa hiyo lazima tuachiwe kitu ambacho kitakuwa ni akiba yetu sisi na namna ambavyo tunaweza kuishi baada yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sisi siku zote katika dua zetu katika swala tusema ihdina sirata almustaqim, ya Allah, tunaomba utuongoze katika njia ambayo iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ambayo ya wale uliowaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, na sio njia ya wale ambao umewakasirikia, Wala dhalin, na wale waliopotea. Waliokasirikiwa ni Mayahudi, lakini wale ambao wamepotea ni Manaswara. Mayahudi wana ilmu lakini wakakataa na kupinga kwa kiburi. Wanajua haki lakini wakaipinga tu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam walimsoma vizuri wakamjua. Alipokuja walimchunguza dalili zake, alama zake, kila kitu. Falamma jaahum ma arafu bihi kafaru. Alipokuja tu mtume ambao walimjua ni huyu kweli, hebu tumpe kwa, walipojua ni yeye wakasema, wakampinga kwa sababu tu hakuwa katika kizazi cha Wayahudi, na walijua silsila yote inabebwa na Mayahudi ya mitume na manabii, lakini inakuwaje anakuja kugeukia kwa Waarabu? Wakampinga. Lakini Manaswara wao ni wapotevu, kwa sababu hawana ilmu ya iko wanachokifanya zaidi ya kuburutwa na kuchukuliwa tu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Leo mmekuja kanisani tunasoma mstari fulani, wanashereheshewa pale, wakipiga makofi wanatoka, mambo yameisha. Kwa hiyo hata ikitokea yule bwana akiongea vitu ambavyo si sahihi kwao, wenyewe wanampa tiki na wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu na kapewa neno na Mungu. Akiwaambia usiku nimeoteshwa, akawaeleza kweli kaoteshwa, wanaamini. Lakini sisi tunamshukuru Allah mara mbili mbili, mara kumi kumi, kwa kuwa sisi ni Waislamu. Ukisha kuwa Muislamu, shekhe, ndugu yangu, uko katika neema kubwa. Allah anasema hawa ambao si Waislamu, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hawa sio kwa Waislamu wanatuonea husda, chuki na nini. Kwa nini? Law kanu muslimin, lau wao pia wangelikuwa Waislamu. Lakini unakuta mtu hasilimu lakini anakufanyia husda kwa sababu ya neema ya Uislamu tulionayo. Kwa hiyo katika misingi kama hii ya kwamba sisi na Mayahudi na Manaswara ni vitu viwili tofauti tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima tuwe kinyume nao, na ukiwa katika Uislamu wako, ndio maana kuna baadhi ya vitu hadithi zinakuja moja kwa moja kwamba nendeni kinyume nao. Kwa mfano swala la kufuga ndevu, wao wanaachaga masharubu wengi wao, lakini tukaambiwa tusiwaige, si tufuge ndevu hizi alafu haya masharubu tunyoe, kwa sababu wao wanafuga masharubu wananyoa ndevu. Tukaambiwa nendeni kinyume nao. Basi dalili ziko nyingi. Kwa sababu gani? Uislamu unatakiwa uwe tofauti na Mayahudi jinsi walivyo. Walipofika Madina nao walikutwa wakisherehekea tarehe 10 Muharram. Walipoulizwa wakasema tunafurahia, ni siku ambayo Allah amemwokoa Nabii Musa na jeshi la Firaun. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema basi nahnu haqu bikum minkum bi Musa, sisi tuna haki zaidi kuliko ni nyinyi na huyu Musa. Kwa hiyo sisi katakiwa tufunge tarehe 9 na 10, au atakayefunga afunge 10 na 11. Lakini wao Mayahudi walikuwa wakifunga tu ile tarehe 10. Lakini hiyo yote ni nini? Khalifu al-yahuda wan nasara, twende kinyume nao. Sasa zote hizi ni kuonesha ubora wa Muislamu, thamani ya Muislamu, utukufu wa Muislamu baina yake na Mola wake ikoje. Lakini ni maisha ambayo yanahitaji ucha Mungu ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku tunamuomba Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa hiyo kwa haya machache tungesimamia hapa kwanza, alafu tuangalie, tutakuwa na maswali bila shaka. Maswali huwa pia muda mwingine yanakuwa mengi mengi.